Wakazi wa kaunti ya Samburu wanakabiliwa na changamoto za kupata huduma za afya licha ya juhudi za serikali za kuwafikia afya kwa wote. Wanaopata huduma za afya ya uzazi ni chini ya asilimia 40 ya wakazi wa kaunti hiyo. Wanawake hulazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta huduma hizo muhimu. Aidha, hali hiyo imesababisha jamii za eneo hilo kuweka juhudi zao pamoja na kujenga zahanati. Boniface Barasa anaarifu.
Safari ya uzazi kwa wanawake katika jamii za wafugaji kaskazini mwa nchi ni ndefu na zenye changamoto nyingi. Wajawazito wanaoishi Wamba, Samburu Mashariki, safari ya kilomita 50 inawafikisha katika eneo la Lolkuniani ambapo jengo hili ndilo tegemeo kwa uzazi salama. Leo ni siku maalum ya kliniki kwa wajawazito, wanabarizi chini ya mti wakisubiri zamu ya kupata huduma.
Mbeleni sisi tuko na shida kabisa ya maternity, lakini wakina mama tunakaa chini hiyo group, tunakaa chini tunasema hata washa nijenge hata hii kidogo. Wakina mama wanaenda mbali kuleta hiyo miti, tunaenda mpaka ile milima tunaleta hiyo miti tunajenga.
Na leo ni siku yangu ya kliniki, nimekuja kutafuta matibabu ya kliniki. Tunakujanga hapa kila mwezi, siku moja kwa mwezi, unakuja unaangaliwa ujauzito, unapimwa. Hii shelter tumesalisha kina mama 43. Na wale kina mama mimi nahudumia kama kwa mwezi wajawazito ni 27. Na wale kina mama mimi nahudumia kama kwa mwezi wajawazito ni 27. Tukipata kesi yoyote ile ngumu, CS or any other, tuna refer sub county hospital and then kama hawawezi wanatuma Maralal.
We are not doing very well in terms of the maternal services, and our maternal mortality rate is high, and that also includes the neonatal and infant mortality.
Jengo hili linapowapa tabasamu akina mama wajawazito na wasaka gangaganga za matabibu hapa, kilio chao kwa serikali ni kuwezeshwa kupata mahala salama pa kujifungulia. Boniface Barasa, Runinga Citizen, zahanati ya Lolkuniani, gatuzi la Samburu.